Kwa ufupi linaitwa kamba za mateso. Kamba za mateso.
Ya mateso.
Sema hadi kule nyuma, kamba za mateso.
Kamba za mateso.
Yasikia watu wakilipuka, sema kamba za mateso.
Kamba za mateso.
Ulimwengu wa roho kuna kamba za mateso ambazo zimefunga watu wengi, wanaishi kwenye maisha ambayo sio ya kwao.
Amina.
Leo nimekuja nizikate zile kamba hapa kwa jina la Yesu.
Amina.
Zikatike zisikatike? Kama uko tayari piga makofi juu, sema nakata kwa jina la Yesu. Yeyote aliyekufungia umaskini leo, ile kamba ya umaskini inakatika kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Yeyote aliyekufungia magonjwa, ile kamba ya magonjwa inakatika kwa jina la Yesu.
Ehe. Amina.
Yeyote aliyekufungia madeni, ile kamba ya madeni inakatika kwa jina la Yesu.
Eh. Amina.
Hebu nyanyuka juu, sema katika,
Katika
kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
Unapokaa Mungu akubariki.
Amen.
Kamba ya mateso, hiki ni kifungo ambacho kinaishi kwenye maisha ya watu, ni kifungo ambacho kimekamata haki za watu kwa ajili ya kukurudisha nyuma.
Amina. Amina.
Adui anapomloga mtu anamwekea kifungo. Sema amina.
Amina.
Sio kwamba kila siku adui anatembea na wewe, hapana. Amekuloga mara moja labda miaka 10 iliyopita, lakini amekuwekea kifungo na majini ya kulinda kile kifungo kisifunguke.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Mchawi anapokufunga anakuwekea viumbe vya kulinda kile kifungo chake kisiondoke. Leo nimekuja nikate ile kamba hapa kwa jina la Yesu.
Amina.
Wewe jiulize, kwa nini maisha yako kila siku unatoka ugonjwa huu unaingia ugonjwa huu, inatoka shida hii inaingia shida hii. Leo mkichekeana na mume, kesho mnagombana.
Eh.
Ni kamba gani ambayo iko hapo?
Hapo.
Leo akilegeza kamba, amani ipo, biashara inafanya vizuri. Wakikaza ile kamba, amani inapotea. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, kila kamba ya mateso kuanzia sasa, ile kamba inakatika vipande vipande kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu. Bwana Yesu. Kila kamba ya mateso kuanzia sasa, ile kamba inakatika vipande vipande kwa jina la Yesu.
Piga na vigelegele vingi na makofi tena.
Amina.
Mabinti wengi wamefungiwa hizi kamba za mateso, na ndio maana wachumba wanakuja na kuondoka.
Amina.
Wamama wengi wamefungiwa hii kamba za mateso, na ndio maana hadi familia upande wa mume haimkubali.
Amina.
Wafanyabiashara wengi wamefungiwa hii kamba ya mateso, leo anauza, kesho biashara inafungwa na auze. Leo nimekuja nikate zile kamba, nenda biashara ikainuke kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kama aliyekufunga amekufa, leo amke akufungua kwa jina la Yesu.
Amina.
Hata kama ni upande wa mama umefungwa makamba, yale makamba yanakatika vipande vipande kwa jina la Yesu.
Ehe. Amina.
Yakatike yasikatike?
Yakatike.
Nipo kitabu cha Waamuzi, Waamuzi 16 mstari wa 8.
Amen.
Waamuzi 16 mstari wa 8 inasema namna hii: ndipo wakuu wa Wafilisti wakamletea kamba mbichi 7 zisizokauka, naye akamfunga nazo.
Nane.
Palitokea vita kati ya pande mbili. Bwana mmoja anaitwa Samsoni na watu wanaitwa Wafilisti. Samsoni alikuwa ni mtu wa Mungu, sema amina.
Amina.
Palitokea vita pande mbili kati ya Wafilisti na upande wa Samsoni.
Amen.
Wafilisti wakaanza kumuinda Samsoni, watamwangamizaje? Watamwangamiza lini? Kuna mtu ananielewa? Anaweza kusema amina kubwa.
Amina.
Unaweza ukawa unaishi maisha ya kwako, lakini nyuma kuna watu wanakufuatilia.
Yes.
Na acha nikwambie, katika kundi la watu 10, pengine anayekuombea mazuri ni mmoja tu.
Amina.
Watu wengi wamekaa na wewe wanasubiri ni lini utaanguka, lini utafeli.
Eh. Hapo.
Sema tena amina.
Amina.
Usipende kuamini vicheko vya watu wanavyokuchekea.
Amina.
Usipende kulipokea tabasamu la watu. Mwingine anacheka anasema ehe, bweteka kwenye maombi. Ukibweteka kwenye maombi mimi nikumeze.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Kila mahali unapoanzisha safari ya maendeleo zinaibuka pande mbili pale. Kuna pande ya kukuunga mkono na kuna pande ya upinzani na wewe.
Amina.
Jiulize, walio karibu yako wana impact gani kwenye maisha yako?
Hapo.
Je, wale wanaokuzunguka wanasapoti vipi kufeli kwako? Kumbuka.
Akili au ni mvivu? Hapana. Muda mwingine anafeli ni kwa sababu wale watu wake wa karibu wamemfelisha.
Amina.
Ningesikia amina kubwa ningefurahi sana.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Sio kila ndoa inayoharibika basi mama ni mzembe au baba ni mzembe. Hapana. Muda mwingine mwana mama amejiunga na wale washauri feki, wamemharibia ndoa.
Amina.
Sema tena amina. Nisikilize, Wafilisti wakamtafuta sana Samsoni.
Ndio.
Walipomkosa Samsoni, walienda kumshawishi mwanamke wake anaitwa Delila.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Wamama, epukeni kushawishiwa na shetani ili mwangushe familia zenu.
Amina.
Wakati Mungu ameiumba hii dunia ilikuwa na baraka zake, shetani alimpitia mwanamke akaleta shida duniani.
Amen. Amina.
Leo nimekuombea wewe mwanamama uwe chanzo cha baraka, sio chanzo cha maneno kwenye familia.
Amina.
Sema tena amina. Leo Mungu akubariki kwa jina la Yesu.
Amina.
Lakini kilichonileta hapa, sema amina.
Amina.
Yeyote aliyefunga miguu yako anakuvuta nyuma badala ya kwenda mbele, aenda akamatwa, ajitaje mwenyewe kwa jina la Yesu.
Ndio. Ehe. Amina.
Kama ilivyo leo ni tarehe 16 mwezi wa 6, sema amina.
Ehe, amina.
Tumegawanya siku 15 za mwanzo zimeisha, hizi za pili nenda ukaumalize mwezi vizuri kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Ninamwona mtu mmoja ambaye kila akifanya biashara inafeli, kila akianzisha biashara inakufa, na kutabiria nenda kaanzishe tena, na sasa hivi haitakufa kwa jina la Yesu.
Eh. Ndio. Amina, napokea.
Kuna mtu kila akianzisha ujenzi anashindwa kumaliza, sema amina.
Ehe. Amina.
Anajenga, akifika level fulani anapoteza mwelekeo.
Ndio.
Leo hapa nasukuma baraka zikujilie, nenda kamaliza ujenzi kwa jina la Yesu. Hapa leo kapiga makofi mengi kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 inasema Bwana ataiamuru baraka ije juu yako.
Ehe. Ndio.
Hebu inua mikono yako, sema njoo, njoo baraka yangu, njoo, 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 njoo. Sema njoo, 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 njoo. Alafu piga na vigelegele vingi kwa jina la Yesu.
Amina.
Yeyote aliyekupa laana, ile laana ikampata yeye mara saba kwa jina la Yesu.
Ehe. Amina.
Yeyote aliyekupa mikosi, ninaigeuza ile mikosi sasa hivi ikampate mwenyewe kwa jina la Yesu.
Ndio.
Pokea kazi dadangu kwa jina la Yesu.
Amina.
Nisikilize, Mungu anasubiri maadui wakutenge.
Eh. Ndio.
Mungu anasubiri watu wakuone kama umefilisika.
Ehe.
Wanaposubiri anguko lako, ndipo Mungu anapokuinua pale pale kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Usimkatie tamaa mtu anayemwomba Mungu.
Ehe.
Ulishindwa jana kwa sababu ulikuwa hauna baraka za Mungu, lakini leo nakutabiria, nenda kafanikiwa kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina, napokea.
Hebu mguse jirani, mwambie mimi unayeniona kesho ni mtu mkubwa sana.
Mimi unayeniona kesho ni mtu mkubwa sana.
Alafu piga na vigelegele vingi kwa jina la Yesu.
Amina.
Nisikilize, siku moja Mungu alikuwa anapita, Yesu alikuwa anapita barabarani.
Eh. Ndio.
Wakati Yesu anapita barabarani, akamkuta mtu mmoja aliyekuwa anapitwa na watu hawamsalimii, anaitwa Bartimayo.
Ehe. Ndio. Amina.
Maandiko yanasema Bartimayo muombaji kipofu.
Yes.
Alikuwa ni muombaji kipofu.
Kipofu.
Watu wanampita kama hawamuoni.
Ndio.
Wakati wale watu wanampita, Yesu naye alipita pale pale. Sema amina.
Amina.
Bartimayo akiwa hapa, Yesu akasubiri Bartimayo apige kelele.
Ehe.
Na Yesu naye alipoona Bartimayo amenyamaza, Yesu akapita.
Ndio. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Yesu alipofika mbali, Bartimayo akashtuka, kuna nini hapa? Wakamwambia Yesu wa Nazareti anapita. Alipiga kelele, Yesu naomba nirehemu. Sema amina.
Amina.
Na mimi nakuombea leo, Mungu akasikie maombi yako kwa jina la Yesu.
Ehe. Amina.
Miongoni mwa watu Yesu anaenda kuwainua viwango vya juu.
Ndio.
Uwe ni wewe unayenitazama hapa kwa jina la Yesu.
Amina. Piga makofi, piga makofi na vigelegele vingi. Piga makofi, tangazo limetoka madhabahuni. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Miongoni mwa wamama wanaenda kukubalika, wanaenda kupendwa, wanaenda kuwa na kauli nzuri.
Ehe. Ndio. Ehe.
Uwepo wewe kwa jina la Yesu.
Amina, napokea.
Moja kati ya vita ipo kwenye kibali.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Ukiwa na kibali sana unaweza ukaibua vita kazini kwako.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Watu wengine wanakuchukia ni kwa sababu unakubalika kila mahali unapopita.
Amina.
Kwani si kweli?
Kweli.
Mtu akichunguza kazini kwako, bosi akiita anakuita wewe.
Yes.
Yeye haiti kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Anaanza kuinua vita. Mbona huyu anaitwa kila siku?
Amina.
Mbona huyu anapendelewa? Kibali huwa kinainua vita. Sema amina.
Amina.
Kibali huwa kinainua nini? Vita.
Vita.
Lakini mimi nakutia moyo usiogope.
Amina.
Mahali penye vita ndio pana ushindi mzuri.
Amina.
Hakunaga shujaa ambaye aliibuka shujaa bila kupigana.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Hata mtoto wa shule akisoma darasa la 5, ili ahame la 5 kwenda la 6, lazima ampitishe kwenye mitihani.
Ehe. Ndiyo. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Kuna baadhi ya mitihani ni mitego ya Mungu ili akuinue.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Mungu aleti shida ili kukutesa. Mungu aleti ugonjwa ili kukutesa.
Yes.
Kuna ugonjwa mwingine Mungu amekupa, hautakufa kwenye ule ugonjwa.
Yes.
Mungu anasubiria siku moja uingie hapa. Sema amina.
Amina.
Alafu tuseme kwa jina la Yesu upone.
Ehe.
Na iende iwe ni utukufu wa Mungu kule mtaani.
Amina.
Mgeukie jirani yako mwambie jirani.
Jirani.
Mguse tu mwambie jirani.
Jirani.
Kwa nini unaumwaga na haufi?
Kwa nini unaumwaga na haufi?
Mwangalie vizuri mwambie kwa nini unaumwa afu haufi?
Kwa nini unauma afu haufi?
Mwangalie tu vizuri, sema amina.
Amina.
Mwambie jirani, kwa nini una kazi lakini ulali njaa?
Jirani. Kwa nini una kazi lakini ulali njaa?
Kuna mtu ameanza kunielewa eh?
Hapo. Amina.
Kwa nini wengine wakiumwa wanakufa?
Ehe.
Yesu akubariki mamangu. Kwa nini wengine wakiumwa wanakufa lakini wewe ukiumwa haufi?
Ndio. Hapo.
Wewe ni chuma.
Hapo.
Je, wale wanaoumwa wanaokufa wametenda dhambi nyingi?
Hapana.
Wewe ni mkamilifu sana.
Hapana.
Na isitoshe wewe ni mbea mtaa mzima, lakini haufi.
Hapo. Hapo.
Sema tena amina.
Amina.
Mungu ameweka huo ugonjwa watu waone kwamba unaumwa.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Nyuma kuna watu wanajua mama fulani anaumwa, ili siku ukiingia hapa ukipona, na watu na wazao wanawaleta kwa Yesu kwa jina la Yesu.
Ehe. Ndio. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Waache wanaokucheka kwamba hauna kazi.
Hapo.
Mungu akikukumbuka kesho anakupa kazi maradufu kuliko wao.
Ndio. Amina.
Waache wanaokudharau. Sema amina.
Amina.
Binadamu ameumbiwa dharau.
Ehe.
Waache kudharau. Nataka niongee na Watanzania. Sema amina.
Amina.
Usimdharau mtu unayemuona kwa macho hivi.
Amina.
Usimdharau.
Amen.
Usimdharau mtu unayemuona hivi.
Amina.
Hata kama anavuta ndala usimdharau.
Amina.
Hata kama analala njaa usimdharau.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Kesho ya mtu anayejua ni Mungu peke yake. Na bahati mbaya kesho ya mtu huwaga ni fumbo.
Amen. Ndio.
Sema amina.
Amina.
Mungu anaweza akamuinua mtu ambaye humtegemei na ndo akawa msaada kwako.
Ehe. Amina.
Nisikilize, wana wa Israeli aliyewaokoa na yeye alizaliwa utumwani kule kule.
Amina.
Alizaliwa wapi? Utumwani.
Utumwani.
Huyu unayemsikia Musa aliwavusha wana wa Israeli, na yeye alizaliwa na mama yake.
Ndio.
Baada ya kuona amemzaa mtoto mwanaume, kipindi kile ilitoka amri kwamba mtoto wa kiume akizaliwa achinjwe pale pale, ila binti abaki kuwa hai.
Ndio. Amen. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Lakini mama yake Musa alipozaa akamzaa mtoto mwanaume akampenda, alienda kumficha, akamtengenezea kisafina, akamweka kwenye maji.
Amen.
Akamweka kwenye nini? Kwenye maji.
Maji.
Ndio ilipoibuka neno Musa. Tafsiri ya neno Musa manake aliyeokolewa kwenye maji.
Amina.
Kama una mtoto anaitwa Musa, hiyo ndio tafsiri yake, aliyeokolewa kwenye maji au aliyeokoka na mafuriko.
Amen. Kwenye maji. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Yule yule Musa ambaye alikuwa amezaliwa na mtumwa, akalelewa, akaja kukua, kesho ndo aliyekuja kuupindua ufalme wa Farao.
Ehe. Amina.
Wewe mwenyewe ambaye kwenye familia umedharaulika, unaonekana si kitu kwenye familia yako, unatosha wewe mwenyewe kuja kupindua wakuu wa giza kwenye ufalme wako.
Ndio. Ehe. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Jana niliongea tukio moja, ngoja leo niliongea. Moja kati ya uchawi mbaya unaowafunga watu ni uchawi wa buibui. Uchawi wa buibui.
Buibui.
Mahali ambapo watu wamepita wengi, lakini wewe ukipita pale unakutana na kamba ya buibui na kushika. Ogopa. Airisha safari yako pale pale, simama. Sema kila kamba iliyoandaliwa mbele yangu ninaikata vipande vipande. Utavuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Utavuka kwa jina la Yesu.
Amina.
Wachawi wametega mitego mingi.
Ndio.
Usikubali kuvuka njia panda Wakati wewe umelala usiku, kuna watu wanaoga pale, wanavua milana yao njia panda.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Wakati wewe umeenda vile tu kimuugu unatembea, unatembea, wenzako wanaokota nyayo zako pale. Mfanya biashara, usifungue biashara bila kumshirikisha Yesu.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Unaweza ukafungua biashara ukaingia ndani ukakaa asubuhi mpaka jioni na ukatoka bila kupata mteja hata mmoja. Kumbe nini? Kuna maroho ya laana pale. Leo kila kamba iliyokufunga ikuachie kwa jina la Yesu.
Amina.
Na Mungu ameniambia tukio moja, sema amina.
Amina.
Niende niwatafute wale waliofunga maisha yako.
Ehe.
Hata kama ni mababu wamefunga maisha yako, labda waliingia maagano kwamba familia hii hakutatoka msomi.
Ndio. Ehe.
Ninayakata yale maagano, nenda ukasome wewe kwa jina la Yesu.
Amina, napokea.
Kuna familia ambazo zimeambiwa kwamba mabinti zao hawatasoma.
Ndio.
Leo familia yako katoa wasome kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuna familia ambazo zimeandikiwa hakuna harusi pale.
Ehe.
Sema amina.
Amina.
Mama aliruka dirishani akaenda, na mtoto wa kwanza ameruka dirishani ameenda, na wewe mwenyewe umeahidiwa kuja kutolewa mali mara 1000 na hujatolewa mali.
Eh. Eh.
Uone kinachofuata ni kupata mimba, mzee akutimue, nenda ulikokua.
Ndio.
Sema tena amina.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Lakini leo Yesu akupe neema, yale maagano ya kutokuolewa yavunjike kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuna watu wameandikiwa ya kwamba hatadumu kwenye ndoa, ataingia miaka miwili mitatu, atazalishwa, atoke.
Ndio.
Sema tena amina.
Amina.
Ile kamba inafutika hapa kwa jina la Yesu.
Amina.
Ile kamba inafutika hapa kwa jina la Yesu.
Amen.
Ile kamba inafutika hapa kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuna watu wameandikiwa kwamba watajenga, ataanza ujenzi, atafika level fulani, na ule ujenzi unapotea pale pale kwa jina la Yesu.
Ehe. Ndio. Amina.
Leo nenda kajenge kwa jina la Yesu, pokea baraka zako.
Amen.
Nenda kajenge kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuna matumbo ya wamama wameyasemesha, huyu mwanamama hatazaa. Ile kamba inakatika hapa kwa jina la Yesu.
Amina.
Ikatike sikatike?
Ikatike.
Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema kwa sauti, Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Yesu, kila kamba ya kichawi, sema katika mbele yangu kwa jina la Yesu.
Yesu. Kila kamba ya kichawi, katika mbele yangu kwa jina la Yesu.
Piga na makofi mengi kabisa.
Amina.
Kuna kaburi ulimwengu wa roho linaitwa kaburi la sahau. Ukizikwa pale haukumbukwi tena. Kaburi la sahau. Sema tena amina.
Amina.
Naenda kumzika adui yako pale na hatakumbukwa tena kwa jina la Yesu.
Amina.
Yaani historia yake inaishia hapa. Sema amina.
Amina.
Kuna mtu anaumwa magonjwa mengi sana, yale magonjwa anaenda kuzikwa na hataumwa tena kwa jina la Yesu.
Amina.
Piga vigelegele vingi, sema amina.
Amen.
Sema amina. Sema amina.
Amina.
Akikupiga jicho akisema unaonaje hiyo, naye mpige sikio. Mbona unasikiaje? Anaanza kusikia hii, unaambia hiyo imepenya hiyo.
Amina.
Ime nini? Imepenya.
Imepenya.
Na unamalizia hiyo imeenda hiyo.
Amina.
Ikirudi pancha kwa jina la Yesu.
Amen.
Nataka nikikugusa hapa sasa hivi, yule adui aliyeshika maisha yako, na yeye Yesu akamguse pale pale kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuna wamama wanalia kila siku, na sasa hivi nenda kacheke kwa jina la Yesu.
Amina.
Nenda kafurahi kwa jina la Yesu.
Amen.
Nenda kafurahi kwa jina la Yesu.
Amina.
Naona furaha inakuja kwa jina la Yesu.
Amina.
Isaya alikuwa amekata tamaa, Mungu akamwambia ondoka uende uangaze. Sema amina.
Amina.
Na mimi nakutabiria baraka zako zinakuja sasa hivi kwa jina la Yesu.
Amina.
Hebu sema njoo, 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 njoo. Alafu inuka juu, sema napokea. Kwa jina la Yesu. Piga vigelegele vingi kabisa. Kaa mahali ulipo. Kuna watu wanatafuta pesa na hazikai mikononi mwao.
Ehe.
Sasa hivi nenda ukawe nazo kwa jina la Yesu.
Amina.
Nimekuja hapa nataka nikubadilishie jina. Sema amina.
Amina.
Lile jina la kuitwa matatizo liondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Lile Sema amina.
Amina.
Moja kati ya kifungo kibaya ni kifungo cha fikra. Ni kifungo cha akili. Sema tena amina.
Amina.
Ni kifungo cha akili. Unateseka lakini hautaki kumtafuta Mungu ili akusaidie. Unateseka hautaki kuomba. Roho ya kupenda kuombewa ombewa ni uvivu uko pale nyuma yake. Jifunze na we kuomba, sema amina.
Amina.
Ili shida ikikutokea ikemee na kukemea kwa jina la Yesu. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Magonjwa yanaletwa na mashetani pia. Hata umaskini ni pepo. Madeni ni pepo. Sema tena amina.
Amina.
Mtu akifungwa ufahamu anaanza kujiona yuko sawa kwa kile anachokifanya. Akiuza biashara akipata hasara anasema ni kawaida, jana nilipata hasara na leo nimepata hasara, labda kesho nitauza. Msemo unaanza kumtembea kichwani kwake, riziki mafungu saba, aliyekupa wewe ndo kaninyima mimi. Nasubiri fungu langu litafika lini? Litafika lini? Amua, sema amina.
Amina.
Mguse jirani, mwambie amka usingizini.
Amka usingizini.
Umefungwa.
Umefungwa.
Piga na vigegele vingi kabisa. Ukifungwa vifungo vya fikra, sema amina.
Amina.
Adui akikufunga fikra zako, unaanza kujitamkia mabaya we mwenyewe. Unaanza kujitamkia mabaya mwenyewe. Anakuvalisha roho ya kujiona we ni mnyonge, anakuvalisha roho ya kujiona we haufai, anakuvalisha roho ya kujiona we ni wa chini sana. Unaanza kujitoa kasoro mwenyewe. Mungu akupandishe heshima yako kwa jina la Yesu. Unisikilize, kuna watu wamekuwa ni matajiri lakini hawajasoma. Utajiri sio kwa watu waliosoma tu peke yake. Hapana. Mungu akuandika wote wasome, japo elimu ni muhimu. Kwa sababu Biblia imesema mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Lakini kuna watu Mungu aliwaumbia wawe wavuvi.
Amina.
Kuna watu Mungu aliwaumbia wawe wakulima.
Amina.
Kuna watu Mungu aliwaumbia wafanye biashara ili waendeshe maisha yao.
Amina.
Kuna watu wanaitwa Waanzabe, kama sikosei, ni wenzetu wa Tanzania, lakini wale wanaishi kupitia uwindaji.
Amina.
Anawinda ndo aendeshe maisha yake. Kuna watu ni wakulima, kuna watu ni wafugaji. Muulize Mungu, umeniwekea fungu gani mimi la kufanikiwa, kuliko uanze kuiga mambo ya watu wengine.
Amina.
Sema tena amina.
Amen.
Leo nimekanyaga ardhi ya Pangani, ninayasemesha makabila 128 ya Tanzania. Popote ambapo pana uchawi, ule uchawi uyeyuke mbele yako kwa jina la Yesu. Hata kama ulifungwa Tanga, ile Tanga inawaka moto kule kule kwa jina la Yesu. Hata kama umefungwa Bukoba, Bukoba inawaka moto kwa jina la Yesu. Kama amekufunga chini ya maji baharini, yale maji yapasuke utoke kwa jina la Yesu. Kama amekufunga milimani, Mungu aisawazishe ile milima na utoke kwa jina la Yesu. Inuka mahali ulipo. Naona anga limefunguka sasa hivi. Naona anga limefunguka. Mikono yako juu. Haraka haraka, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Jesus, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu kabisa hadi kule nyuma. Watu mikono yako juu. Nataka nione watu wanainua mikono yao juu kabisa, juu kabisa, juu kabisa. Ninayasemesha, funga macho. Ninayasemesha haya makabila 128 ya Tanzania. Wewe pepo mchafu uliyemfunga dada huyu. Kuna mlipuko unatokea hapa. Majini mahaba. Maroho ya maskini. Maroho ya madeni. Majoka yanayotembea kwenye matumbo ya watu. Moto unaanza kuwaka sasa hivi. Pale nyuma, Roho Mtakatifu nikamatie. Roho Mtakatifu nikamatie, msaidie, msaidie, msaidie. Msaidie, Roho Mtakatifu nikamatie, msaidie. Msaidie, Roho Mtakatifu nikamatie. Sasa hivi. Msaidie wa pili. Roho Mtakatifu nikamatie. Msaidie wa tatu, msaidie wa tatu. Msaidie wa tatu, msaidie, msaidie. Msaidie. Msaidie, msaidie, msaidie.
Kichefuchefu kinatembea. Pumzi ya moto inatembea mahali hapa. Yes. Watumishi. Pumzi ya moto inatembea mahali hapa. Pumzi ya moto inatembea mahali hapa. Yes. Pumzi ya moto inatembea mahali hapa. Yes, waka moto. Toka. Sasa hivi. Toka. Msaidie. Nimeita watumishi haraka haraka. Msaidie. Pumzi ya moto inatembea mahali hapa. Viumbe vya giza vinawaka moto, vinawaka moto. Vinawaka moto, vinawaka moto. Vinawaka moto, vinawaka moto. Maroho machafu. Maroho machafu yanaondoka. Waka moto, waka moto, waka moto, waka moto. Mtoe mtoto. Mtoe mtoto haraka haraka. Pokea moto. Pokea moto. Pokea moto. Pokea moto. Pokea moto. Sasa hivi pokea moto. Pokea moto. Wewe joka unayetembea kwenye mwili wake. Wewe joka unayetembea kwenye mwili wake. Sasa hivi toka. Toka, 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 toka. Toka kwa jina la Yesu. Inua mikono yako hadi kule nyuma, inua mikono yako juu. Yes, sasa hivi. Msako unatembea mtaa hadi mtaa.